Ujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV popote pale ulipo, natumaini ya kuwa umzima wa afya. Hivyo nikukaribishe katika kipindi chetu cha Mgeni wa Siku. Kipindi Mgeni wa Siku kutoka AC Company TV. Leo tumekuja na mgeni wetu ambaye ni mtu mkubwa sana, mtu ambaye mimi namheshimu, mtu ambaye namvulia kabisa kofia, mtu ambaye nampa asilimia zote za heshima. Karibu sana ndugu.
Tumekaribia ndugu mtangazaji.
Nimefurahi tena kukuona na kukutana nawe katika kipindi hiki chetu cha Mgeni wa Siku kwenye AC Company TV.
Nashukuru sana mimi kupata fursa hii ya kukaribishwa tena katika kipindi hiki cha mgeni wa siku kwenye AC Company.
Bila shaka ni Dr. Mialano Tangania David.
Kabisa ni mwenyewe huyo Dr. Mialano Tangania David.
Asante sana. Mimi ni Faraja Masa Razali Prince na hiki kipindi ni Mgeni wa Siku.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Tuangazie swala ambalo limezua mzozo mkubwa sana na ni jambo ambalo lipo kwenye chata kwa sasa. Hilo ni swala la kuhusu mgogoro kati ya nchi ya Rwanda na nchi ya Kongo, ambapo mnamo Jumanne ya tariki 24 Januari 2023 kwenye mida ya saa 11 na dakika 3 jioni, jeshi la Rwanda liliweza kupiga bomu ya roketi kwenye ndege ya kijeshi ya FARDC, ambapo baada ya muda fulani ndege hiyo ilifanikiwa kutua katika kiwanja cha huko Goma kwa usalama kabisa. Hili swali limeleta mgogoro mkubwa sana, ambapo watu wengi wamekuwa na maneno mengi ya kuongea, ikiwemo serikali ya Rwanda, serikali ya Kongo na watu wengine ambao waliweza kufuatilia hilo tukio kwa ukaribu sana. Na hivyo jeshi ya Rwanda wakati walipoulizwa walisema ya kwamba wamefanya hivyo kwa lengo, sio lengo lingine bali ni lengo la kujilinda. Hivi wewe kama mdadisi wa masuala ya siasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hili swala umelichukuliaje kwani?
Ya, nimeshukuru ndugu mtangazaji kwa swali hilo ambalo umetoka kuliuliza, na kabla sija kwenda kulijibu swali hilo na kwenda kukemea vikali kama mwananchi kitendo hicho cha ugaidi ambacho kimefanywa na regime ya Kigali ya Bwana Paul Kagame, kwa sababu kufanya kitendo hicho cha kuripua ndege ambalo halijafika hata kwa anga lako, halijagusa hata mpaka wa anga lako, na umechukua bomu kwenda kuripua, hiyo ni provocation. Ni kusema ya kwamba nimekondane hicho, na hicho kimeonyesha wazi ya kwamba Kagame ni terrorist, na tunaomba Umoja wa Mataifa kumchukulia hatua za haraka, kwa sababu Kagame anajiandaa kwenye vita na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na mbona inasemekana kwamba hiyo ndege ilikuwa inapita katika anga la nchi ya Rwanda?
Hilo ni jambo la uzushi ambalo nchi ya Rwanda inataka kuzusha kwa kutaka kujipatia sheria, lakini hakuna mahali ndege ya vita ya nchi ya Kongo ilifika hata kwa anga, halijafika hata katikati ya anga. Kwa hiyo ninasema hilo inaonyesha kwa wazi tu Kagame ni terrorist, na inaonyesha kama Kagame Anakwenda kusapoti makundi ambayo inaleta ugaidi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hilo ndugu mtangazaji, niko bayana, niko wazi kulisema. Na niingie kwa swali. Umeuliza mambo haya ambayo yanafanyika ili nchi ya Rwanda kutuma bomu lake. Hiyo ni provocation. Kwa sababu ndege letu la kijeshi alijavuka mpaka wa anga ya Rwanda, lakini bomu ambayo jeshi la Rwanda lilipiga katika nchi ya Kongo limevuka mpaka, na hatujajua watu wangapi waliathirika na bomu hilo. Na hiyo ni provocation ambayo regime ya Kagame inafanya contre nchi yetu. Me sitaenda sana kwa hilo kwa regime ya Kigali. Ninaenda sana kwa regime ya Kinshasa ambayo inaongozwa na bwana Felix Tshisekedi en tant que commandant suprême wa armée, en tant que commandant suprême wa défense, na aliapa kulinda nchi na mipaka yake yote.
Ndio.
Kwa nini sasa bomu la kigeni linaingia katika nchi yake na kuja kufanya maafa na kupiga ndege? Kwanza ninamshangilia yule rubani wa ndege hiyo, anastahili kupata zawadi kwa sababu ametua, ijapokuwa ndege ilipata itilafu, lakini amelitua katika uwanja wetu wa Kongo. Nataka kuonyesha kwamba regime ya Kinshasa inaonyesha incompetence notoire. Ndugu zangu mtangazaji, ukipata mwanaume katika nyumba yako anakuja kutongoza mke wako, kitu cha kwanza utafanya ni kitu gani?
Moja kwa moja nashughulika naye.
Moja kwa moja utachukua hatua ya kisheria ya kumshughulikia.
Ndio. Mapema sana.
Lakini kwa nini sasa sisi nchi yetu ama regime ya Kinshasa ambayo ilifanya kiapo wakati amechukua mamlaka ya kulinda mwananchi na mali yake na kulinda mipaka ya nchi, akikuwa provoke na nchi kama hiyo Rwanda, anaanza kufanya macri en larme, anaanza kudenoncer, anaita communauté internationale. Hiyo inaonyesha competence. Tshisekedi anashindwa na kulinda mwananchi, anashindwa na kurespecte ile kiapo aliapa wakati anachukua madaraka. Kwa sababu kwa sasa mara kwa mara kainchi kama vile Rwanda kanaongozwa na terrorist ambaye anaitwa Paul Kagame, kanatisha kila wakati. Hebu angalia siku ya leo, ametisha kwa bomu hilo. Hivi tena vikosi vyake vya ziwa, okay, vinaingia katika ziwa letu la Kivu.
Yeah. La Kivu. Ndio.
Na angalia la Kivu ni ziwa letu sisi. Kwa nini tena sasa kwa sasa tena jeshi lake la maji linakuja kuvamia tena kwenye mipaka, kuingia na kupita mpaka wa Lake Kivu? Inaonyesha Bwana Tshisekedi kuna kitu fulani ambacho ameshindwa na kutekeleza wajibu wake kama vile rais wa nchi, kama vile commandant supreme wa armée, commandant supreme wa defense, na ameshindwa kutimiza ahadi ya kiapo ambayo aliapa mbele ya wananchi ya kwamba atalinda nchi na mipaka yake na kulinda wananchi. Kwa nini sasa nchi ya Rwanda inakwenda kuvamia mara kwa mara nchi ya Kongo?
Lakini inasemekana kwamba serikali ya Kongo nayo pia imeweza kusema jambo la kusema kwamba hilo swala watu waweza kulifumbia macho kwa sababu imekuwa kama ni uonevu sasa. Nchi kama vile Rwanda haiwezi ikaingia katika udongo wa nchi ya Kongo na kufanya mambo kama na hayo. Hivyo serikali ya Kongo imesema kwamba kabla Umoja wa nchi za Ulaya au Communauté Internationale haitochukua maamuzi, wao watakuwa tayari kufanya maamuzi yao. Hili swala kabisa unafikiria linaweza likaleta suluhisho?
Ndugu yangu mtangazaji, wakati Kagame amechukua swala hili kupiga ndege ile, aliambia community international.
Yawezekana hapana.
Sasa kwa nini yeye anakuja anaanza kuambia community international ichukue maamuzi gani? Utaniambia Antonio Guterres atatoka nini yake kuja kuchukulia hatua Rwanda? Hiyo inaonyesha utepetevu wa kazi. Tshisekedi anashindwa na kulinda wananchi, yale ambaye amehapa kwa sababu ya wananchi. Tangu yeye aingie kwenye madaraka mpaka sasa damu za wananchi zinamwagwa zisizokuwa na hatia. Juzi juzi huyu Paul Kagame alikuja kumstaki kusema ya kwamba anaambia wananchi wafanye maandamano ya kupinga wanajeshi wa Umoja wa Afrika Mashariki.
Yaani amevunja mkataba wa Luanda. Sasa yeye huyo Kagame na akili yake yeye amevunja mikataba mingapi? Kwanza yeye Kagame amevunja mkataba wa Umoja wa Mataifa, amevunja mkataba wa Umoja wa Afrika, amevunja mkataba wa Umoja wa nchi za East Africa Community. Mbona yeye hakuna hizo mikataba yote amevunja? Mbona hakuna nchi inamshughulikia? Inaonekana kama hizo nchi zote zina mjama fulani ya kutaka kulileta balkanization katika nchi ya Kongo, na hilo kitu alitawezekana katika nchi ya Kongo. Kama Tshisekedi atashindwa kuchukua wajibu wake kama vile rais, mashirika ya kirahia na sisi wanasiasa hatutafunga macho kwa jambo hilo, kwa sababu nchi ya Kongo ni like indivisible na hakuna mtu kuna uwezo wa kuigawa.
Na mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba yule ambaye tupo naye hapa ndiye mkuu kiongozi wa chama cha siasa ANAPAD, si mwingine bali ni Dr. Mialano Tangania David. Mheshimiwa Dokta, hili swala tuliangalia kwanza kwa jicho la pili. Serikali ya Rwanda imeweza kutuma majeshi yake ya maji kufanya doria katika ziwa Kivu. Je, ni kweli ili ziwa Kivu halina mpaka na Kongo Rwanda?
Ndugu mtangazaji, sehemu kubwa ya hilo ziwa la Kivu liko katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni mali yetu. Unasikia linaitwa ziwa Kivu. Sasa hiyo ushasikia katika mikoa ya Rwanda kuna mahali kunaitwa mkoa wa Kivu, lakini mikoa ya Kongo kuna ile mkoa unaitwa wapi?
Hakuna Kivu.
South Kivu and North Kivu, Sud Kivu na North Kivu.
Ndio.
Inaonekana bahari hiyo ni bahari ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo sasa, kwa sababu ya uchokozi ya chokochoko ya regime ya huyu kijana huyu mzee mwenye ni mtu namna gani, Kagame anakuja kuleta tena wanajeshi wake wa maji. Nini hiyo yote ni provocation, na nchi ya Kongo inanyamaza. Nchi ya Kongo inafanya makri alarme. Ni kama vile mtoto ukimnyang'anya dagaa zake anakuambia mama, mama. Sasa mtoto hana nguvu ya kupigana, anaita mama amsaidie. Sasa Kongo ni mtoto, anaita community international kuja kumsaidia, na hawa watu hawana haja na hawana hamu na yeye. Ni yeye achukue majukumu yake kama vile kiongozi kutetea taifa lake na kutetea mipaka ya nchi yake.
Lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanya hivyo labda kwa sababu ya kuheshimu diplomasia ambayo ipo kwa sasa.
Kwa nini sasa huyu Kagame yeye hajafanya diplomasia? Utakuja kuniambia mimi peke yangu ni nchi ya Kongo yenyewe imefanya diplomasia na iheshimu mikataba ya diplomasia. Mbona Kagame anafanya diplomasia? Mbona Yoweri Kaguta Museveni anafanya diplomasia? William Ruto anafanya diplomasia? Huyu mwanamke wa Tanzania anafanya diplomasia? Kwa nini yeye sasa? Na juzi juzi hapa wakati waasi kutoka nani Mozambique walijaribu kuvuka mpaka wa Tanzania, huyu mwanamke hakuongea, hakuita community international kuja kupigana na hao waasi. Alichukua jukumu na kutuma FFU kwenda kupiga na wakarudi kule Mozambique. Twende hapa mwezi wa 8 hapa hao waasi kutoka Ethiopia walijaribu kuingia katika mipaka ya nani ya Kenya. Serikali ya bwana Kenyatta ilichukua majukumu kuwapiga na kuwarudisha wapi Ethiopia. Wale wengine waasi wa El Shabaab walipojaribu kuingia tena katika Kenya, ujasusi wa Kenya ulifanya kazi. Kwa nini sasa nchi yetu ya Kongo ndege la kivita livamiwe katika ardhi yako? Hiyo ni madharau gani? Na kahinchi ambako hakalingani hata na teritwari ambayo nimezaliwa ndani ya Fizi.
Unafikiri ili swala ambalo limetokea kati ya Rwanda na Kongo, unahisi kwamba Kongo itaweza kujibu kivita au kidiplomasia? Sababu ili swala limelenga sana mambo ya vita pia ya diplomasia. Eh?
Ndugu mtangazaji, dawa ya moto ni nini?
Naam. Ni moto pia
Good. Sasa mbona yeye kwa kupiga ndege hakufanya diplomasia? Salipiga karipua. Sasa kwa nini Kongo ifanye diplomasia? You know, kuna kitu kimoja tuone hapa. Kongo haijafanya diplomasia. Nani Rwanda iliripua. Ni kama vile wanataka kuniambia mfano wa Ukraine na Russia. Ha? Kwa sababu Russia ni umoja wa Sovieti na Ukraine anataka kutoka kwa Sovieti aende kwa NATO. Na kuna mipaka pale ambao walisaini NATO na Sovieti. Sasa wakati NATO hii umoja wa Sovieti, Ukraine anatoka kwa Sovieti aingie kwa nani hii kwa NATO.
kwa NATO.
Alimfanya hata namna gani bwana Putin? Alianza mazoezi ya kinini? Mazoezi ya kivita ambao kwa sasa inaitwa vita. Alikuwa akipiga NATO kupitia jina la Ukraine. Kwa nini sasa yeye aanze kuongea tu, asifanye action? Dawa ya moto, my friend, ni moto. Mimi sina jambo lingine. Ingekuwa ni mimi hapo, singelifungia macho. Unapiga na mimi napiga. Alafu tunaenda mbele kwa Umoja wa Mataifa tunafanya diplomasia.
Unafikiri ile swala kweli litaweza kuleta amani kati ya taifa la Kongo na taifa la Rwanda? Sababu kwa sasa hayo mataifa mawili yapo katika mgogoro. Hili swala la kuweza kusema kwamba huyu apige na huyu apige, unafikiri litaweza kuleta amani kati ya hayo mataifa mawili?
Ndugu mtangazaji, umesema tayari kwamba hizi taifa mbili wana vita za kidiplomasia.
Ndiyo.
Na kama amani hakuna, kwa nini mimi unaweza kukubali mimi nilete mtu akuje kumalizia kwako na huko? Hapana. Sasa huyu Kagame yeye kwanza anasupport vikundi vya kigaidi ambao ni M23. Tena leo yeye hajarizika, anapiga, anachokoza. Yaani sasa Kongo inaongozwa na suruali ama inaongozwa na kikwembe?
Inaongozwa na suruali.
Na kwa nini sasa kama inaongozwa na suruali inashindwa kureply, kujibu mwenzake suruali? Kwa hiyo ni utepetevu wa uongozi ulioko madarakani.
Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Sijui unaweza ukawa na ujumbe gani kwa wanaotutazama kuhusiana na hili swala?
Kwanza kabla ujumbe wangu kabla niupeleke, nataka niambie regime ya Kinshasa isilete distraction kwa wananchi, iandae uchaguzi. Aliapa kiapo ya kulinda nchi na mali yake na mipaka, lakini ameshindwa kutekeleza wajibu. Kitu ya pili, ndugu zangu wananchi ambao mnanisikiliza, mimi kama vile kiongozi ambao tunasimama kwa kutetea haki ya wanyonge ambao kila siku tunauawa kama nyama na tunasema tuko na serikali, tusimame wakati ya rolema, uende kuchukua arolema, wakati ya kupiga kura tujitokeze sote, kwa sababu na sisi tutagombea kwenye kiti cha urais. Wale ambao watafanya kazi, tusimame na tufanye kazi ya kutetea nchi sote kwa pamoja, naamini tutapata suluhisho. ANAPADE ndio chaguo lako. Asante sana, nashukuru sana.
Tunakushukuru sana. Na mnikumbushe tu kwamba kipindi kilichokuwepo ni kipindi Mgeni wa Siku, ambapo tulikuwa naye Dr. Mialano Tangania David ambaye ni mkuu kiongozi wa chama cha ANAPADE katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Neno lake ambalo amelisema ni kwamba dawa ya moto ni moto. Ili swala jamani. Da, nimelichukua kwa jicho la tatu kabisa, ndo nimeliangalia. Mimi niite Faraja Masaraja Le Prince, naye ni AC Company TV, chaguo la wengi. Na nyuma ya kamera walikuwa ni watu mashuhuri sana, ambapo ni Erite Chap Chap naye Abema Charles, wakurugenzi wangu wazuri sana ambao nawapa big up sana kwa kazi nzuri ambayo wanayafanya. Tukutane katika kipindi kinachokuja hapo baadaye. Alamsiki.